Aliyekuwa kamishna wa Tume ya Uhuru wa Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC, Roselyn Akombe amesema amepokea ujumbe wa kutisha kutoka kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba. Kwa mujibu wa Akombe, Chiloba alimtishia baada ya kusema yuko tayari kufichua wahusika katika mauaji aliyekuwa mkurugenzi wa teknolojia katika tume hiyo Chris Msando aliyeuawa muda mchache kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Akombe alisema Msando aliuawa baada ya wenzake kumsaliti wakati wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2017. Katika kitandazi chake cha Twitter, kamishna huyo wa zamani amependekeza kubuniwe tume huru itakayochunguza mauaji ya Msando, akiahidi yuko tayari kusema yote anayojua. Anasema alistahili kutoa ushahidi kuhusu mauaji hayo mwezi uliopita na ni kutokana na hilo ndipo Chiloba amemtishia kupitia kwa barua pepe. Msando aliuawa Julai 29 akiwa katika hatua za mwisho mwisho kuweka mifumo madhubuti ya kidijitali kuhakikisha uchaguzi wa Agosti 8 unafanyika bila